Afrika pamoja na dunia kiujumla, sasa hivi kuna tishio la homa ya nyani. Sasa tunaambiwa kwamba watoto wameathirika zaidi na mlipuko huo katika bara letu la Afrika. Baada ya homa ya nyani ama Mpox kutangazwa kuwa ni dharura ya afya ya umma na Shirika la Afya Duniani kutokana na kuenea kwa kasi kwa ugonjwa huo, macho yote yameelekezwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inakadiria karibu maambukizi yote yaliyorekodiwa mwaka huu ni zaidi ya vifo 450. BBC ilipotembelea kituo cha matibabu mashariki mwa nchi hiyo imegundua watoto wameathiriwa zaidi na ugonjwa huo ambao unaweza kusababisha kifo. Ilianza kama kipele kidogo mwilini, mamake alipokitumbua kilitoa kitu kama maji maji hivi, mara kipele kingine kikatokea, na baada ya muda mfupi vipele hivyo vikamjaa mwili mzima, amesema Alama Tabiro ambaye anaelezea jinsi mwanaye wa kiume Amani mwenye umri wa miaka 6 tu alivyopatwa na homa ya nyani. Alanza alipoona baada ya kutibiwa kwa siku 4 katika kliniki moja huko Mugini karibu na mji wa Goma mashariki mwa Kongo. Asilimia 75 ya wanaopewa huduma ya matibabu ni watoto walio chini ya umri wa miaka 10 kulingana na Dr. Pierre anayefanya kazi na shirika lisilo la kiserikali linalotoa matibabu. Watoto wanaonekana kuathiriwa sana na mlipuko wa Mpox kwa sababu ya mfumo wao mdogo wa kinga. Dokta huyo pia amesema msongamano wa watu katika kambi ya wakimbizi wa ndani iliyowekwa kwa ajili ya kuwahifadhi watoto waliotoroka makwao kutokana na migogoro katika eneo hilo imechangia kuenea kwa maambukizi. Njia moja ya kuenea virusi vya Mpox ni kupitia mawasiliano ya karibu na watoto. Wanacheza pamoja kila mara, hawajali sana suala la kutoharibiana na kutokaribiana, anaiambia BBC. Hata hivyo, nyumba ambayo wanalala kitanda kimoja utapata watoto watatu, wanne, watano, kwa hiyo maambukizi yanaongezeka kila kukicha. Tangu Juni, zahanati ya Munigi ambayo inatoa matibabu ya bure ikiwa ni pamoja na antibiotiki kutibu maradhi ya ngozi, pia maji safi ya kunywa, inashughulikia wagonjwa takribani 310 wa Mpox. Sasa inawahudumia kati ya wagonjwa 5 na 10 wapya kila kukicha. Hakuna mtu aliyekufa kutokana na ugonjwa huo. Dokta huyo anaamini ni kwa sababu watu wanatafuta msaada wa matibabu mapema. Nadhani ni muhimu sana kutoa huduma za afya bila malipo, hasa katika maktaba au hospitali zozote zilizopo. Anasema kwamba watu hawakabiliwi na kizuizi chochote cha kifedha, wanakuja mapema kwenye vituo vya afya. Hali ni tofauti kilomita 80 kusini magharibi na upande huu, katika upande wa pili wa ziwa Kivu, katika hospitali ya Mavumu. Wagonjwa takribani 800 wamefika katika kituo cha matibabu tangu Juni na wanaye wamekufa wote wakiwa chini ya umri wa miaka 5. Asma Kaingo mwenye umri wa miaka 2 aliambukizwa Mpox na mmoja wa ndugu zake wanne ambao wote wameugua ugonjwa huo. Mamake mwenye umri wa miaka 35 mwanzoni hakujua ilikuwa ni nini. Wanasema hii ndiyo mara yangu ya kwanza kuona mtoto wangu alipoumwa. Wazazi wengine waliniambia huenda ni surua, lakini tulianza kutibu surua tukashindwa, ndipo tukaamua kuja huku. Mungu amebariki sana na mbariki sana daktari huyu ambaye ameleta dawa hizi. Watoto watatu wamepona, wako nyumbani. Nimelazwa na watoto wawili tu katika hospitali hii, namshukuru Mungu. Mkurugenzi wa matibabu katika hospitali hiyo Dr. Robert Mosele amesema kwamba mlipuko huo haufai kupuuzwa na mamlaka. Hali ni mbaya sana na tumezidiwa sana kwa sababu tuna uwezo mdogo, lakini tuna uhitaji mkubwa. Changamoto ya kwanza ambayo tunakabiliana nayo katika mwitikio huu ni malazi ya wagonjwa. Changamoto ya pili ni upatikanaji wa dawa ambazo hatuna. Kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna kambi kadhaa Na mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao huku makundi mbalimbali ya waasi yakiendesha harakati zao katika maeneo hayo. Watu mara nyingi husongamana katika miundo ya kubahatisha na kuishi katika hali duni bila usafi wa mazingira, mahali pazuri pa kuenea ugonjwa huo. Wahudumu wa afya wamekuwa wakitembelea maeneo kama kambi ya Madras karibu na milima ili kuhamasisha watu nini cha kufanya wanapoona dalili kama vile kujiepusha na maeneo yenye msongamano. Ugonjwa huu umetuletea hofu mkubwa, tunahofia wote tutaugua, anasema Josephine ambaye anaishi katika kambi hiyo na watoto wake watano. Amesema serikali inahitaji kutoa baadhi ya vifaa vya msingi kusaidia kukomesha kuenea kwa ugonjwa huu. Tunapoona mtu anaugua, tunahangaika jinsi ya kujilinda. Tumehamasishwa kuhusu ugonjwa huo, lakini tuna hofu kwa sababu tumesongamana katika makazi yetu, tunalala katika mazingira duni sana, tunalala pamoja kitandani, hivyo kinga ni ngumu na kwa sababu hiyo tunaogopa. Mlipuko huo mashariki mwa Kongo ni wa aina mpya ya Mpox itwayo Grade 1B na sasa umeenea katika nchi za jirani. Wiki iliyopita serikali ya Kongo ilisema inatumai kuwa chanjo zitaanza kuwasili kutoka Marekani pamoja na Japan hivi karibuni. Hadi wakati huo nchi hiyo haina chanjo yoyote licha ya kuwa ni kitovu cha virusi hivyo. Bwana Mataz babake Amani ambaye sasa anapata nafuu kutokana na homa ya nyani anasema ana matumaini na habari kuwa chanjo inaweza kuwa ni njiani, lakini usambazaji utakuwa ni mdogo sana. Kama Dr. Nyagire amesema chanjo ni kipengele kimoja tu cha kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Hatua rahisi zaidi ya kudhibiti maambukizi ni kuboresha usafi. Tunaporejesha usafi nyumbani, tunapoboresha usafi katika ngazi ya jamii, ni rahisi sana kupunguza hatari za maambukizi. Bi Salome amemweleza daktari ambao wanahudumia katika kituo hicho kwamba waambie viongozi wenu watutumie dawa, sabuni na hatua zingine za kujikinga ili tusiambukizwe. Huu ndio ugonjwa wa Mpox ambao unaisumbua taifa la Kongo. Bwana Mataz babake Amani ambaye sasa anapata nafuu kutokana na homa ya nyani anasema ana matumaini na habari kuwa chanjo inaweza kuwa ni njiani, lakini usambazaji utakuwa ni mdogo sana. Kama Dr. Nyagire amesema chanjo ni kipengele kimoja tu cha kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Hatua rahisi zaidi ya kudhibiti maambukizi ni kuboresha usafi. Tunaporejesha usafi nyumbani, tunapoboresha usafi katika ngazi ya jamii, ni rahisi sana kupunguza hatari za maambukizi. Bi Salome amemweleza daktari ambao wanahudumia katika kituo hicho kwamba waambie viongozi wenu watutumie dawa, sabuni na hatua zingine za kujikinga ili tusiambukizwe. Huu ndio ugonjwa wa Mpox ambao unaisumbua taifa la Kongo.